Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba, Lukauze, Lukamba pamoja na Mange Kimambi. Lukamba ameweza kuliamsha dude. Lukamba ameweza kuliamsha dude, na hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kuweza kuachia video zake za ngono, Lukamba akiwa na ex wake ambaye anajulikana kwa jina la Pendeza, ambaye ni mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano baada ya Lukamba kutoka kwa Cecy, au sio? Sasa Lukamba bwana, baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti hizo video za Lukamba akiwa anapeleka moto, watu wanasema kwenye comment section kwamba Lukamba alivyokuwa anapeleka moto kwa yule mwanamke ni kama alikuwa anaendesha farasi, yaani ni kama mtu ambaye alikuwa anaendesha farasi. So kwa mujibu wa wale ambao waliona wanasema hivyo kwamba Lukamba alikuwa ni kama anaendesha farasi, anafanya mapenzi huku akiwa anapiga piga makalio ya yule mdada. Tali kweli kweli. Haya bwana. Asa Lukamba baada ya kuwa amepostiwa na Mange Kimambi, by the way sio yeye peke yake bali ni yeye pamoja na Aslay, mtu ambaye Aslay kiukweli amekuwa gumzo, amegeuka kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba jamaa anapeleka moto kama vile ana nini, kama vile sijui anafanyaje. Kuna comment mbalimbali nilikuwa najaribu kuzisoma kwa wale ambao wameziona hizo video, wanachekesha kweli kweli. Haya, sasa Lukamba amekuja kupitia akaunti yake Instagram na kuweza kumwashia moto Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba kaka wa taifa amerudi upya, sasa mtaenjoy show KMK. Ni tusi hilo hasa kwamba si kuna watu wanajua kuposti video za utupu za wenzao. Sasa na posti ya baba yako akiliwa msambwa ndaa. Anasema kwamba tulia kima wewe, namalizia msuba. Anasema kwamba hii ni vita ya tatu ya dunia. Anasema kwamba by the way kuna ile tetesi au skendo chafu kweli kweli ambayo nadhani watu wengi hapo wanageuza kuwa pigo kwa Mange Kimambi kuhusiana na tukio ambalo aliweza kufanyiwa baba yake Mange Kimambi enzi za uhai wake, au sio? Sasa hapa Lukamba anasema na mimi na posti video za baba yako, akiliwa. Anasema kwamba mtagi mwenzio mwambie kaka wa taifa hashindwi kitu. Kizazi chenye laana ya ushoga kimemvaa hadi mtoto. Anasema kwamba Mungu atuepushie kizazi chetu. Let me finish msuba. So hapa maana yake ni kwamba anasema kwamba kizazi cha laana ya ushoga kimemvaa hadi mtoto. Ana maana gani hapa? Kwamba mtoto wake Mange Kimambi anashiriki mambo ya ushoga? Haya, huyu hapa akaja akasema haya sasa kumekucha, ni muda wa kuweka ndizi kwenye mchemsho, leo ni leo. Juma Lokole akaja akasema kwamba bando langu lipo kamili kijana wangu. Yeye akaja akasema kwamba samahani kwa hii comment, Waislamu ndugu zetu, mnajitahidi kufunga sana kwa kweli, lakini jamani, mkifungulia tu hizo dhambi mnazozifanya baadhi yenu, hadi shetani anakaa pembeni anaogopa. Hebu tuishi maisha ya toba na kumwogopa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yetu. Akaja akasema pia kwamba ulivyoanza ndipo ulipokosea, ungetumia baadhi ya Uislamu hapo. Wapo wenye imani na wapo wasiokuwa na imani. Ni sawa, mimi niseme Wakristo na wajumlisha, haipo hivyo hapo. Wapo Wakristo wanaojitambua na wapo Wakristo wasiojitambua. Nasema kwamba tumia akili unapowakilisha ujumbe wako pasipo kuingiza chuki zako kiimani. Akaja akasema pia kwamba tumeweka bando Lukamba tunasubiria. Akaja akasema kaka, umetoka kwenye mashindano ya Qur'ani juzi tu, kwa heshima ya Qur'ani, hebu ache hizi mambo aisee, Allah akuhifadhi inshallah. Akaja akasema we dogo, acha kujichanganya, Mange Kimambi umuwezi hata akiwa marehemu. Akaja akasema pia kwamba video yako ya hovyo sana, bora ya Aslay. Kwa sababu kwamba hawa ndo Waislamu bwana. Sasa kwamba baadhi yao ni watu ambao ni waajabu sana.
Anasema kwamba yani mtu ushatubu dhambi zako, sasa hivi unaanza upya, tukutane tena mwakani kwenye mfungo. Lukamba bwana. So hapa anasema kuna baadhi ya Waislamu kama Lukamba alifunga mfungo wake safi, lakini sasa hivi amefungua na anza upya kutenda dhambi. Yakaja akasema kwamba anko, hata mimi nimeiona. Anasema kwamba umeshughulika haswa. Yakaja akasema kwamba uipate wapi, umejidanganya mwenyewe. Anasema kwamba umejirekodi mwenyewe sasa hivi uone watu wabaya. Hivi unapata wapi ujasiri wa ku rekodi huku ukiwa unamwekea kidole yule demu alafu unaramba, pumbavu wewe. Kwa hiyo Lukamba alikuwa anaramba. Haya bwana. Kwa sasa kwamba yani sijui alipata wapi ujasiri gani wa kuweka kidole kwa yule dada alafu unaramba jamani, huku Aslay naye kwenye parachuti. Akaja akasema pia kwamba huyu hakutegemea kama watu wangeiona show yake, alijua atajizolea sifa, matokeo yake zero, kapaniki. Pia akaja akasema fara mkubwa wewe, wewe ni kaka wa taifa au Mario wa taifa? Njia zako za kujirekodi na kuuza unampa lawama nani? Hasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila jamaa yangu yale makofi mbona madogo sana. Huyu akaja akasema kwa hiyo mmefungua mkafungulia. Akaja akasema kwamba hii ni ishara tosha kwamba Lukamba alikuwa anashinda njaa tu. Huyu akaja akasema kwamba mwenzio anapiga hera za wajinga, lakini wewe unaendekeza upuzi. Huyu akaja akasema kwamba kwanza kufanya mapenzi mzee hujui, hebu tuache bwana. Anasema kwamba mwambie Aslay akufundishe. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto wa kaka wa taifa nasema wameatimba. Anasema kwamba Lukamba my daddy, go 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 go.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.